Mashariki, Askofu Dr. Asanterabi Nkya. Wapendwa wajumbe wote wa bodi ya chuo, wapendwa maaskofu, waangalizi, wachungaji, wageni wote waalikwa, wahitimu wote, mabibi na mabwana, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Kwa pamoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya. Mpendwa mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya mahafali ya chuo cha North Eastern Bible College na Global University ambayo imegawanyika katika maeneo makuu 7 ambayo ni utangulizi na shukurani, kuhusu mahafali, takwimu na kauli mbiu ya chuo, masomo ya samahani, kauli mbiu ya chuo. Namba 4, masomo yatolewayo. Namba 5, takwimu. Namba 6, mafanikio na hitimisho. Mpendwa mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa kutufikisha hadi siku hii ya leo na kutuwezesha kufanya mahafali haya. Kwa hakika tunamrudishia utukufu na heshima, maana yeye ndiye anayestahili. Mpendwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali mwaliko na kujumuika pamoja nasi siku hii ya leo. Tunatambua kwamba unayo majukumu mengi sana, lakini umekubali kujumuika nasi. Tunajiona kuheshimiwa na kuthaminiwa sana. Mungu akubariki sana baba. Mpendwa mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru viongozi wa idara ya elimu chini ya uongozi wa Reverend Exaud Lisulile kwa mchango wao wa kimaongozi na mzigo walionao katika idara hii. Mungu awabariki sana. Pia tunawashukuru sana wajumbe wa bodi ya chuo ambao ni maaskofu wa kanda ya Kaskazini Mashariki chini ya mwenyekiti madhubuti Reverend Dr. Asanterabi Nkya, kwani wamekuwa na mzigo mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya chuo hiki na ustawi wake. Mpendwa mgeni rasmi, kwa dhati kabisa tunapenda kuwashukuru maaskofu, waangalizi wote, wachungaji na washirika wote kwa mchango wao wa 5%, kwani ndio unaokuwa msaada mkubwa katika uendeshaji wa idara ya elimu ambayo kimsingi ndio ina jukumu la kusimamia vyuo vyote vya kanisa la TAG. Hivyo hata sisi kama chuo ni wanufaika wa moja kwa moja wa mchango huo kupitia idara ya elimu. Pia tunawashukuru walimu na watendakazi wote wa vyuo vyote hivi viwili kwa namna wanavyojitoa kikamilifu, na leo tumefanikisha mahafali haya. Mungu awabariki sana. Mwisho kabisa, japo sio kwa umuhimu, tunapenda kuwashukuru watu wote mliofanikiwa kuhudhuria na kusherehekea pamoja nasi katika mahafali hii, na Mungu awabariki. Mpendwa mgeni rasmi, familia za North Eastern Bible College na Global University, tunaomba utupelekee pongezi zetu za dhati kwa Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na kamati yote kwa kuchaguliwa tena kuliongoza kanisa la TAG. Hii inadhihirisha kuwa Mungu amewaamini sana. Kadhalika na watumishi wa kanisa la TAG pia wamewaamini. Hakika kazi yenu ni njema na mnajidhabihu kweli kweli. Mpendwa mgeni rasmi, umati huu ambao umekusanyika siku ya leo ni kwa ajili ya mahafali haya, lakini pia kwa kutambua kazi kubwa ambayo inafanywa na kanisa la TAG na maono makubwa ya kanisa kupitia idara ya elimu. Kwa mantiki hii, tunawapongeza wahitimu wote wa siku hii ya leo, kwani tunajua haikuwa rahisi mpaka kufikia hatua hii. Mahafali.
Mpendwa mgeni rasmi, mahafali haya ya kwanza tangu chuo cha North Eastern Bible College kihamie mahali hapa Kibaha. Haya ni mahafali ya kwanza. Awali chuo hiki kilikuwa pale katika majengo yaliyoko Ubungo, ambapo mwanzo yalikuwa ni makao makuu ya kanisa la TAG, na kwa wakati huo chuo kilikuwa kinaitwa Global Harvest Bible College. Mpendwa mgeni rasmi, mnamo mwezi wa kwanza mwaka huu, kwa neema ya Mungu, Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali alizindua chuo hiki, na mwezi wa pili rasmi wanafunzi waliendelea na masomo mahali hapa, ambapo baadhi yao leo hii ndio wahitimu. Jina, mpendwa mgeni rasmi, jina la North Eastern Bible College ni jina linaloaksi utaratibu wa kuvigawa vyuo kikanda uliokuja kama sehemu ya maono ya Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali. Utaratibu huu ulianza mnamo mwaka 2008 kipindi Dr. Barnabas Mtokambali alipoingia madarakani kuwa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ambapo maaskofu wote wa majimbo katika kanda husika wanakuwa wajumbe wa bodi ya chuo kilichopo katika kanda husika. Ilionekana vyema vyuo vibebe majina yanayoaksi umiliki wa kanda badala ya jina la jimbo moja tu chuo kilipo. Katika utaratibu huu, mmoja wa maaskofu wa kanda anateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi kwa kanda husika na mkuu wa chuo husika anakuwa katibu wa bodi hiyo. Mpendwa mgeni rasmi, kufuatia muundo wa utaratibu huo, kilichokuwa chuo cha Global Harvest Bible College kilibadilishwa jina na kuwa North Eastern Bible College, NEBC. Mpendwa mgeni rasmi, mahafali haya yamejumuisha vyuo viwili, yani North Eastern Bible College ambacho mkuu wa chuo ni Mchungaji Wilmina Mwimbula ambaye ni mimi ninayesoma risala, na Global University ambacho mkuu wa chuo ni Mchungaji Joyce Msembe. Mpendwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mahafali ya kwanza kwa chuo cha North Eastern Bible College, wakati huo huo pia haya ni mahafali ya 10 kwa chuo cha Global University. Chuo cha Global University kinatoa mafunzo ya masafa marefu, yani distance learning, kwa sababu kiko kwenye majengo kwa sasa kipo kwenye majengo ya Ubungo ambapo yalikuwa makao makuu ya kanisa la TAG. Hata hivyo, ili kurahisisha utoaji wa elimu, chuo cha Global University kina vituo katika mikoa yote ya Tanzania. Karibuni kusoma huko. Kauli mbiu ya chuo, mpendwa mgeni rasmi, lengo letu kubwa ni kuandaa, kuwawezesha na kuwakuza viongozi watumishi kwa mafunzo bora zaidi ya Kipentekoste, ujuzi, uadilifu na shauku ya kulizidisha kanisa na kuufikia ulimwengu kwa Injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika azma hiyo tumejikita kutoa elimu bora ya kitheolojia, ya theolojia. Wanafunzi wetu wanatoka katika kanisa la TAG pamoja na madhehebu mbalimbali kama vile FPCT, KLPT, EAGT, PHM, PAG, Maximum Miracle Center na kadhalika. Kwa ujumla, wanaokuja kusoma hawaji kutafuta cheti tu, bali elimu bora ili wapate kumtumikia Mungu wao kwa ufanisi zaidi. Hii inatimiza azma ya kanisa la TAG kuwa baraka kitaifa na kimataifa. Masomo yanayotolewa katika chuo cha North Eastern Bible College. Mpendwa mgeni rasmi, kwa chuo cha NEBC tunatoa mafunzo yafuatayo. Tunatoa Bachelor of Degree ambayo ni Bachelor of Arts in Bible and Theology au shahada ya kwanza ya Biblia ya Theolojia ambayo ni ya miaka 3 mpaka 4 kulingana na mtu anakuwa na sifa zipi. Alafu pia tunatoa kuanzia mwezi Januari mwaka kesho Chuo hiki kinaanza kutoa Diploma of Arts in Bible and Theology, au tunaita diploma ya Biblia na Theolojia. Hapa ni nadhani ni diploma ya Biblia pamoja na huduma za kanisa. Yes. Ya diploma ya theolojia na huduma za kanisa kwa lugha ya Kiingereza kuanzia mwaka kesho Januari tarehe 2 chuo kinafunguliwa. Karibuni jamani. Na hii ni kwa lugha ya Kiingereza miaka 3. Pia tuna kozi ya Kiingereza ya cheti, ni cheti kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo unakaribishwa sana kama unataka kuboost Kiingereza ili uendelee na masomo kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza, karibu sana, unakaribishwa. Lakini pia tunatoa mafunzo ya kompyuta ambayo yanachukua miezi 3. Na baadaye tunatarajia kufundisha ICT, Information Technology Communications. Kwa hiyo baadaye tutaanza kutoa hayo mafunzo. Na kwa upande wa Global University, mpendwa mgeni rasmi, masomo yanayotolewa ni kama yalivyoorodheshwa, ni kama yalivyo hapa chini: Bachelor of Arts in Bible and Theology miaka 3 hadi 4, lakini pia inatolewa degree ya Bachelor degree in Intercultural Studies, shahada ya kwanza ya umisheni kwa maneno mengi kwa Kiswahili, miaka 3 hadi 4 pia. Na pia kichuo kinatoa Bachelor degree in Christian Education, yani shahada ya kwanza ya elimu ya Kikristo, miaka 3 hadi 4. Mnakaribishwa wote. Mpendwa mgeni rasmi, tunayo maono makubwa na mipango mikubwa kwa ajili ya vyuo vyote viwili. Tunajitahidi kufanya yote kwa utukufu wa Mungu na kwa kasi ya kimungu, sambamba na mpango mkakati wa kanisa letu la TAG. Tumeazimia kuchukua uamsho kama ajenda yetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mpendwa mgeni rasmi, ifuatayo ni takwimu ya kiidadi kuonesha wanafunzi na watendakazi katika chuo cha North Eastern Bible College na Global University mwaka 2024. Kwa upande wa North Eastern Bible College, walimu tunao walimu jumla 5, wanaume 3 na wanawake 2. Kwa upande wa Global University, walimu ni 2, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Watendakazi wasio walimu kwa upande wa North Eastern Bible College tunao watendakazi 5, 2 wanaume na wanawake 3. Kwa upande wa Global University kuna watendakazi 3, 2 wanaume na wanawake na mwanamke mmoja. Kwa wanafunzi upande wa North Eastern Bible College tunao jumla ya wanafunzi 18, wanaume 12, wanawake 6. Na kwa upande wa Global University wapo jumla ya wanafunzi 679. Wahitimu kwa upande wa North Eastern Bible College tunao wahitimu 6, wanawake 3 na wanaume 3. Mpendwa mgeni rasmi, pia tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutuwezesha kuwa sehemu ya kusimamia vyuo vya kupanda makanisa katika kanda yetu. Kwa taarifa tu, mwaka huu wahitimu na wanaoendelea na masomo ni kama ilivyoainishwa hapo chini. Pwani Magharibi tunao waliohitimu ni 20 tayari wameshahitimu, wanawake wakiwa 8 na wanaume wakiwa 12. Jimbo la Mashariki Kati Kaskazini wanaume wakiwa 14 na wanaume 14, wanawake 5, jumla wakiwa 19 wameshahitimu pia. Zanzibar tunao wanafunzi waliohitimu 7 na wote ni wanaume. Tanga Magharibi wanaendelea kusoma, ni Jumla 4. Tanga Mashariki wanaume 9, wanawake mwanamke mmoja, wako 10 jumla. Mashariki Kaskazini wako 16, wanaume na wanawake 3, jumla wako 19 na wanaendelea kusoma. Kwa hiyo jumla wanafunzi waliodahiliwa wote kwa ujumla wao ni 89, ambao 46 wameshahitimu na ambao kama mlivyosikia kati yao wanaume ni 33 na wanawake ni 13. Wanawake mnatakiwa kuingia kusoma pia zaidi. Haleluya. Sambamba na hao wanafunzi 43 wanaendelea na masomo, na kati ya hao 33 ni wanaume na 10 ni wanawake. Mafanikio. Mpendwa mgeni rasmi, chuo cha North Eastern Bible College tunamshukuru Mungu tangu kianze mpaka sasa tumeweza kuwa na mafanikio yafuatayo. Kwanza, tumekuwa na kanisa la chuo linaloitwa Kingdom Missions Church KMC lenye maono ya kimisheni ya kufikia watu tofauti tofauti. Haleluya. Kanisa ambalo limepandwa katika maeneo ya kimisheni, kwa hiyo linafanya na umisheni. Haleluya. Amina. Pia tunaendelea kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza wa Kiingereza, na mwakani tunaanza rasmi degree au diploma ya theolojia, ambapo mpaka sasa wanafunzi wanaendelea kujiandikisha kwa kasi. Na pia tuna maktaba yenye vitabu vingi na vya kutosha. Namba 4, tuna ratiba, tumefanikiwa kuwa na ratiba ya kufanya ushuhudiaji kila wiki, kila siku ya Alhamisi, siku ya ushuhudiaji. Pia tumefanikiwa kuwa na miundo mbinu ya kujifunzia mizuri, madarasa mazuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo, na mazingira mazuri sana na maji mazuri sana. Amen. Na pia tumefanikiwa kuendelea kuwasomesha wanafunzi watatu. Chuo kinasomesha wanafunzi watatu, na kama ulivyo mpango ni mojawapo ya mikakati ya mpango mkakati. Tunaendelea kumwamini Mungu kwa makubwa zaidi, pamoja na Bwana na kwa umoja tutatenda makuu. Hitimisho. Mpendwa mgeni rasmi, tunaendelea kurejesha utukufu na heshima kwa Mungu kwa neema yake na upendo wake kwetu. Tunakushukuru pia mgeni rasmi kwa kukubali na kujumuika pamoja nasi. Bwana Mungu akupe afya njema na nguvu nyingi za kumtumikia.